Kuna kifungo cha msimu au kifungo cha misimu ambacho watu wengi wanateseka kwacho. Mambo ya watu wengi hayaendi sababu tu ya kifungo cha msimu. Watu ambao wamefungiwa kwenye msimu, unatafakari ama wakati mbaya uliopita kwenye maisha yako, ambao sasa unatengeneza poison, unatengeneza kinyongo, unatengeneza kisasi, unatengeneza chuki, unatengeneza hasira. Moyo wako hauwezi kubeba hayo mambo. Kuna misimu kweli inakuacha unameza dawa. Mimi nimepita misimu kadhaa kwenye maisha yangu. Kuna misimu inakusababisha upande ndege ukatibiwe. Unaenda na listi ya magonjwa, unaambia daktari, hata kabla hujanipima, mimi najua figo hazipo, najua moyo una matundu uko chekecheke kama gunia la katani. Yaani unafika unamweleza daktari kulingana na jinsi ulivyopita. Wapo watu ambao wamepitia misimu ya namna hiyo, misimu iliyobeba maumivu kwenye moyo wako, misimu iliyobeba vitu ambavyo umeona nimeonewa, umedhulumiwa, umefanyiwa vibaya, na unaona sasa hicho kifungo cha msimu ni kifungo ambacho wakati mwingine usipoachia ndani ukabaki na sonona ya msimu, hakuna kitu kinazaliwa kwenye maisha ya kwako. Unabakia na chuki, unabakia na kisasi, unabakia na uchungu, na vile vitu vyote vya kisasi, uchungu, ghadhabu, hasira, kulipiza kisasi, yale mambo ambayo unayafikiri kwenye maisha ya kwako ni mambo ambayo kadiri unavyoyaweka ndani yanaua organs, yanashambulia moyo, yanashambulia figo, yanashambulia hali yako ya afya ya akili, yanashambulia kongosho, unapata sukari. Na hayo yote yanaposhambulia, unaanza kuhudhuria kliniki. Ni kifungo cha msimu. Mimi nafikiri watu wengi tunafanya deliverance ya kuwafungua watu kutoka katika vifungo vya mapepo, mizimu, uchawi. Acha nikuongezee na jambo la kuombea. Jiombee maisha yako ukijifungua katika kifungo cha msimu. Mama Mari, umeelewa? Yaani uhakikishe kwamba unapoomba ukakemea mapepo, pale mwisho kemea msimu, kwa sababu msimu mzimu. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Misimu mzimu. Yaani ni kitu gani kinachomrudisha Petro kwenye shombo la samaki kama sio mzimu? Ni kitu gani? Nini kinamrudisha hapa? Misimu, mizimu. Sasa nazungumza nini hapa? Nasema watu wengi ukishazalisha hiyo sumu unashindwa kuendelea. Huo ni msimu mbaya kwenye maisha yako. Njoo kwenye msimu mzuri. Msimu mzuri ambao umepita, ulikuwa una relax, ni ule wa wana wa Israeli wanaofikiria nyama na masufuria ya nyama kuliko nchi yao. Kwa hiyo kuna msimu ambao saa zote unasonona. Wakati ule nilipokuwa bosi mahali fulani, wakati ule nilipokuwa na fulani, wakati ule nilipokuwa na maisha haya, wakati ule. Na huu msimu huu ndio unaua wastaafu. Na watu wengine hawasubutu kustaafu. Anapigania msimu tu. Yaani asubutu kwa sababu ana kifungo cha msimu. Na unajua inawezekana ikawa ni nafasi za uteuzi, inaweza ikawa ni nafasi za chaguzi, inaweza ikawa ni nafasi za kutumwa, eh? Lakini pia kuna umri ambao ukifika miaka 60 wa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mataasisi mengine kama jeshi, miaka 55 you must go. Sasa unakumbuka msimu wa kupigiwa saluti. Kila ukiamka hakuna house girl, hakuna house boy anakupigia saluti. Kila unakumbuka tu msimu mzuri, nilikuwa naendeshwa, gari yangu ilikuwa ina bendera, gari yangu ilikuwa ina nyota, nikifika mahali gari yenyewe inapigiwa saluti, mimi mwenyewe napigiwa saluti. Sasa hapa angalia hapa nyumbani, unapambana na kuku, unapambana na jogoo, unapambana na binadamu, unapambana na paka, unapambana na kila mtu kwenye nyumba, na unafarakana na kila kitu kwa sababu ya msimu mzuri uliopita. Lakini kumbe hiyo heshima na msimu mzuri ulitengeneza kitu kwenye maisha ya kwako. Ni lazima ungetumia neema ya huo msimu mzuri kufanya mambo makubwa katika maisha ya kwako. Na kuna watu wanasonona ya msimu.
Uwe mbaya, watu wanasonona. Uwe mzuri, watu wanasonona. Kuna watu ambao wanasonona. Mtu mmoja akaniambia, mchungaji, mume wangu mimi alifariki ghafla kwa heart attack. Lakini nilikataa kabisa ku accept hiyo death. Nikikumbuka mume wangu alivyokuwa ananipenda. Ameniachia watoto watatu na mtoto mmoja na mtoto wa kwanza yuko darasa la tatu. Mtoto wa kwanza yuko darasa la tatu. Na yeye mwenyewe kila siku, kila weekend anaenda kushinda kaburini. Anasafisha kaburi, ananunua maua kila siku. Ni mwaka wa tatu anahudhuria kwenda kaburini tu. Anakumbuka msimu uliopita ambao mume wake hawezi kutoka kwa wafu. Anasema tena, ananiambia ulivyoanza tu somo la msimu, ndio weekend hii kwa mara ya kwanza sijaenda hapo kaburini. Nimeanza kufikiria watoto wangu. Nimeanza kujua sasa nina watoto na hawa watoto wanatakiwa kusoma. Na ananiambia akili yangu ilikuwa imestaki kila siku. Ninaenda kaburini, kaburi liko hapa pembeni, mimi natandika mkeka wangu pembeni, usingizi. Na naanza kupiga story na mfu, nakaa hapo kwenye kaburi. I remember the way mume wangu alikuwa ananipenda. Nilikuwa nina responsible husband. Lakini amekufa na heart attack ghafla, hakuaga. Na ni msimu umepita kwenye maisha ya kwangu mzuri. Nafanyaje? Ndio maana nasema hili somo ni somo lenye spirit. Spirit ya somo hili ni inner healing, uponyaji wa ndani, kukubali kuachana na sonona ya msimu. Sasa leo Petro alikuwa anarudi kwenye ziwa lile lile la Tiberia kwenda kuvua samaki. Sasa angalia, nataka uone sasa leo matokeo ya kifungo cha sonona ya misimu ya Petro. Kifungo kilipotoka, Yesu alienda mwenyewe, na ninakuombea kwa Mungu aliye hai ninayehubiri habari zake, Yesu aje kwenye maisha yako mwenyewe akutoe kama Petro alivyomtoa katika lile ziwa la Tiberia, akampeleka kwenye anga zake, kwenye next level, next dimension. 3 years, miaka mitatu. Yesu alimwambia tangu leo hautakaa uvue samaki, utaenda kuvua watu. Akaamka na kiburi chake, akaenda kuvua samaki usiku kucha hakupata. Kwa nini? Yesu alishamwambia tangu leo msimu wako wa kuvua samaki ambazo zina shombo, samaki za Wapare, mwisho. Wapigieni Wapare makofi mengi. Samaki hizo mwisho utakuwa unavua watu. Yeye akaamka, akaacha kuvua watu, akaamka na mitumbi yake na nyavu zake, akaenda kuvua usiku kucha kupata kitu. Yesu mwenyewe akasimama pembeni akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Asema hatuna. Hatuna. Akamwambia, nendeni mkavue, mkatupe jarife upande wa kuume wa chombo. Yesu mwenye funguo akafungulia samaki, alafu akawaleta pembeni, akawaandalia chakula. Baada ya hapo alimweka Petro wakfu, akambariki, akamweka wakfu, akamordain kuwa mchungaji wa kwanza ambaye aliwekewa mikono na kuapizwa na kupewa kuweka nadhiri za kichungaji ni Petro siku ile. Sasa angalia leo matokeo ya kifungo cha sonona ya msimu wa Petro kilipotoka na kumwachia, ndipo akaanzisha huduma huko St. Peter. Sasa unaweza ukaiweka St. Peter hapa ukaangalia, ukaona mambo ambayo Mungu amefanya katika maisha ya kwako. Naona hii ni St. Peter, ni St. Peter's huko Basilica Rome. Hii ni moja ya kanisa ambako ndiko Papa Mtakatifu anakokaa, na Petro alikuwa ni papa wa kwanza hapa katika hili kanisa. Unaweza ukalinganisha, yani hili tu kanisa hapo, unaweza ukalinganisha na mtumbi wa samaki hapo feri Kigamboni, na wamama wenye ndoo wako hapo jirani wanataka samaki. Yani ndio nakwambia msimu ukipita, please achana na sonona. Na hii ni hiyo tu basilika peke yake. Hii ni basilika, lakini tunaangalia juu ya kazi, juu ya kazi, juu ya huduma, juu ya maendeleo, juu ya utajiri na heshima ya kanisa dunia nzima. Tunapozungumza Christianity, the contribution of Christianity All over the world. Tunapoangalia mchango wa kanisa, mchango wa kanisa, the power of church, Christianity, Ukristo duniani na mchango wake, huwezi kulinganisha utajiri wake, huwezi kulinganisha heshima yake, huwezi kulinganisha kazi, huduma za kumsaidia binadamu. University ya kwanza duniani ilitengenezwa, ilianzwa na wamonaki. Library ya kwanza kuhifadhi maandiko duniani ilianzwa, sio duniani, library kubwa ya kwanza ilitengenezwa na ilianzishwa na wamonaki. University zilianzishwa na wamonaki kaskazini mwa Afrika na kule Uturuki, kwa historia ya kanisa. Lakini nazungumza juu ya tarehe. You know why? Kwa sababu ya kanisa. Unapo sign document yoyote leo, benki, ukasaini leo airport, unakiri habari za the power of church, the power of Christianity. Baada ya Kristo. Ungejipigia makofi mengi yanaeleweka. That power. Dunia ina kanisa lina own masaa ya dunia, masaa na nyakati. Alafu Petro alikuwa anababaika, anahangaika na msimu wa samaki. Wapendwa mabibi na mabwana, maisha ni marefu kuliko msimu. Ndicho ambacho naweza nikazungumza hapa. Maisha ni marefu kuliko msimu. Na ninataka niwaambie watu wachache ambao misimu inakupa shida kwenye maisha ya kwako. Na sijajua namna ambavyo utajitenga na misimu inayokupigia kelele, inayokupa hasira na chuki na vinyongo, inayokusababisha kuongea peke yako. Misimu ikipita, iache ipite, ama iwe mizuri ama iwe mibaya, lakini ruhusu misimu ipite.